Sasa huyo bibi ya brother ameniudhi sana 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 sana. Sasa chenye cha kuchagaza, amesema bradhangu amekufa. Bradhangu tulikuwa naye jana, tukaongea naye na simu. Leo asubuhi tulikuwa naye akienda kazi, tukasalim.
Baba Celine is not dead.
He's not dead, he's there, he's alive. Tena smart sana.
No way.
Yeah, he's alive.
Baba Celine is not dead.
Tuliongea naye jana na tena leo asubuhi tumepitana naye akienda kazi. Huyo mama is she's very evil kama Jezebel. Unajua Jezebel wa Biblia? Bibi ya Ayub alikuwa shetani, anaamrisha Waisraeli waombe sanamu. Huyo mbibi ni kama Jezebel kabisa.
Wait a bit. Baba Celine is not dead.
Ako hai very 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 mighty, very well.
Na mbona anasema amekufa?
Sijui ni kwa sababu gani, lakini baba Celine ako hai, ako hai.
Offer, offer, offer.
Offer, offer, offer. Jiamini offer is now here.
Jiamini offer is now here. Rumuruti was selling you at 130. Now it's only 100,000. In the installment, we are selling at 130,000. You pay a deposit of 20,000 only. We give you 6 months to clear the balance.
Phase 6 Malindi, we were selling to you with only 120,000. Sai tumenyonga kabisa with only 95,000 cash. You got yourself a plot. Remember, installment unalipa only 130,000 with a deposit of 20,000. Unamalizia kwa muda wa miezi 6. Hodari tujiamini.
Hodari Homes, tujiamini. Hi, I'm Stanley, the CEO of Pasta Group Limited. Are you selling or planning to buy your dream car? I am your best broker. Reach me through the number below. Ladies and gentlemen, guess what? One thing I promised you is that I will never die without giving you the truth. And that's why, for the first time, you're having this face hapa hivi kwa hii show. You know what? I know you remember Mama Celine. Amekuja hapa hivi ameongea kila kitu. Myself, I looked for this lady, very beautiful lady, ako hapa hivi na mimi tuongee. It's a breaking news. Anasema kwamba first, wacha nisi break the news to her. Kwa sababu first of all I was not expecting kwanza Mama Celine aseme kitu kama hiyo. Although I don't know the truth, but she's saying, nimemexplainia kidogo kuhusu Celine, babake na familia yote ya kwa kina Baba Celine. Huu niyo nimepata. I want to welcome you, ladies and gentlemen, of course, to this episode, one of the most waited episode ndiyo hii. Welcome on this show.
Asante kabisa.
Kwa salama, anza kwanza tukujue wewe ni nani na unahusika aje hapa hivi.
Mi naitwa Eunice na Celine ni mtoto wa bradhangu.
Unahusika, oh, ni mtoto wa brother yako.
Mtoto wa bradhangu. Yeah.
Okay, brother yako anaitwa nani?
Anaitwa Mwangi.
Mwangi. Okay. Umesema unaitwa?
Mwangi.
Wewe unaitwa?
Eunice.
Eunice. Eunice, karibu sana.
Asante.
Nilikutafuta actually ni jana usiku, si ndio? Ilikuwa very late at night, eh?
Ni kweli.
And I'm very sorry for calling you at that time. Lakini nilikucall kwa sababu kuna haja. One thing, nikuulize tu, umekuwa ukijua kenye kimekuwa kikiendelea mitandaoni? Umejua? Umejua nini kenye kilikuwa kinaendelea?
About huyu bibi ya bradhangu amekuwa na tabia zingine haziwezi eleweka, tabia kama za mnyama. Tena akona kamtoto ka bradhangu kadogo sana, kalitoka nyumbani kakiwa kadogo sana, kakianza kutambaa. Sasa huyo mtoto alikuwa anatafuta babake, that's my brother now. Sasa na huyu mama Celine, sasa bibi ya bradhangu alikuwa anazuia huyu mtoto kupata babake, anamnyima haki ya kujua babake ni nani. Anamdanganya, anamdanganya, ampeleka hivi, anampeleka hivi, anampeleka hivi, anamletea wa baba kwa nyumba, anamwambia huyu ndiye babako. Kesho analeta mwingine, huyu ndiye babako. Huyo msichana sijui hata sijui hajielewi. Juu ameletewa wanaume kwa nyumba, ameletewa wanaume kwa nyumba, anawaambia, anaambiwa na mama yake, huyu ndiye babako, huyu ndiye babako. Huyo msichana amechanganyikiwa. Isitoshe, huyu mtoto nilisikia kwa fununu ameoleka akiwa na ada 18. Alioleka akiwa na miaka 16.
Akawa form 2.
Akiwa form 2 that is. Sasa huyu bibi ya bradhangu chenye ako na haja nayo ni pesa. Akipata mtu ako na pesa anampea msichana. Sasa msichana masomo ikafika mwisho tena ameoleka. Nimesikia ako na watoto wawili. Na huyo mtoto mmoja nimesikia ni wa father in law mahali ameoleka. Huyo mtoto amepitia, amepitia, lakini mtoto hana makosa. Makosa ni ya bibi ya bradhangu. Alijigeuza akawa mnyama, si kama mtu, ni kama ni shetani. Kama hujawahi ona shetani, ukiona huyo juu umeona shetani. Umeona shetani? Hujamuona? Ukiona huyo bibi ya bradhangu, huyo ni shetani. Wanaume anageuza kama nguo. Mwezi huu akona huu, mwezi ingine akona mwingine, akona Muafrika, akona Muradan, akona sijui nini, hata hawezi hesabika. Sasa huyo bibi ya bradhangu ameniudhi sana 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 sana. Sasa chenye cha kuchagaza, amesema bradhangu amekufa. Bradhangu tulikuwa na yeye jana, tukaongea na yeye na simu. Leo asubuhi tulikuwa naye akienda kazi, tukasalim.
Baba Celine is not dead.
He's not dead, he's there, he's alive. Tena smart sana.
No way.
Yeah, he's alive.
Baba Celine is not dead.
Tuliongea naye jana na tena leo asubuhi tumepitana naye akienda kazi. Huyo mama is she's very evil kama Jezebel. Unajua Jezebel wa Biblia? Bibi ya Ayub alikuwa shetani, anaamrisha Waisraeli waombe sanamu. Huyo mbibi ni kama Jezebel kabisa.
Wait a bit. Baba Celine is not dead.
Ako hai very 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 mighty, very well.
Na mbona anasema amekufa?
Sijui ni kwa sababu gani, lakini baba Celine ako hai. Ako hai.
Aya, before hata tukuja hapo. Although umenistua, Baba Celine is alive.
He's alive. Tulikuwa naye asubuhi.
Na si Mama Celine amekuja hapa hivi na akalia.
Huyu amekuwa mwenda wazimu. Huyu ni kama mwenda wazimu, hajielewi hata yeye mwenyewe.
Nasema amekuja hapa hivi na akalia.
Ni kama amerukwa na akili. Ni kama amerukwa na akili. Hata kwanza nilikuwa naona apelekwe kwa psychiatrist. Hayo anaangaliaga meshiria. Angaliwe vizuri kama ako normal. Tena anadanganya mtoto, anatanganya mtoto babake amekufa, anataka kujisaidia na nini?
Baba Celine is not dead.
Na mtoto anatafuta baba yake. Anamnyima hiyo haki kwa nini? Huyo si kama mwenda wazimu. Yeye ni mwenda wazimu. Hata akikuja hapa ninaweza mcharaza viboko mingi sana. Akikuja hapa ukimleta hapa, nitamcharaza viboko.
Wait a bit. Baba Celine is alive.
Si uniambie nipigie simu akuje hapa.
Baba Celine ako hai.
Ako hai tena smart sana.
Na mbona yeye amekuja hadi na akalia? Na amesema vizuri Baba Celine alikufa Mei.
Akujifanya machozi ya maba. Maba inakuwa kana machozi.
Sasa sijui.
Alafu machozi ya maba. Kujifanya. Kujifanya.
Although amesema Baba Celine alikataa mtoto na akasema siye baba mtoto. Ni ukweli?
Hapana, huyo mtoto ni wa bradhangu. Ni wa bradhangu.
Amesema Baba Celine alisema huyo mtoto si wake.
Bradhangu anajua huyo Celine ni mtoto wake na tena anampenda sana. Sasa venye bibi ya bradhangu alifanya huyo mama Celine, aliwatenganisha.
Okay, let me ask.
Aliwatenganisha.
Unasema bibi aje, are they married?
Hata kama hawakuwa wameona, kama wamezaa zaa. Uhusiano hapo bereni sijui sana.
Hebu nielezee kwanza uhusiano wao kwanza.
Sasa ukiona watu
Nilikuwa nasikia fununu kwamba oh, sijui alikuwa ameoana sijui miaka ngapi, then wakaachana. Is it true?
Walikuwa wameoana lakini hawakukaa sana.
Miaka ngapi? Au alikuwa ameletwa hadi nyumbani kwenu?
Hawakukaa sana. Alikuwa ameletwa hata nyumbani. Sasa tabia za huyu mama Celine ndizo zilifukuza bradhangu kwa nyumba.
Tabia gani hizo?
Tabia baya za wanaume, umaraya wa hali ya juu sana. Analeta wanaume na bado ameoleka.
Alikuwa analeta wanaume kwa nyumba.
Na haogopi.
Kwa nyumba ya brother yako Mwangi.
Tena kwambia alikuwa na ka Jezebel.
Hai?
Sasa hizo tabia zikamfukuza bradhangu. Bradhangu akaona baada ya hii aibu ajiondoe. Sasa bradhangu akijaribu kufikia huyu mtoto wake, naye huyu anamwekea block, anazima simu, ana change line, anahama nyumba. So my brother akijaribu kufikia huyu mtoto wake anashindwa, nitamfikia aje? Hakuna connection. Huyu akijua kanaba anakata hiyo connection. So hizo tabia za huyo mama hazieleweki.
Okay. Na Baba Celine na mtoto ni nini nazuia waongee? Kwa sababu so yes, I understand, eh? Celine ako 28 years. Sawa? Kutoka waachane ni kama miaka ngapi?
Kama kaliacho kakiwa na miaka tuseme miaka 3 kakianza kutamba, tuseme ni miaka 3.
Kwa hivyo it has been 25 years without kuona nini.
Yeah, ni miaka mingi sana. Sasa na hata huyo Celine Jua alitoka kwa nyumba akiwa mdogo, hata akiona babake hawezi mkubu.
Hawezi mkumbuka.
Na sasa akitafuta kujaribu kutafuta babake, mamake anamzuia, anamwambia sijui oh, sijui huyu nilikuonyesha baba mwingine, sijui nini nini, tena amekufa. Sasa atajuaje babake? The right babake hatamjua. Amemnyima haki yake.
Yeah?
Amemnyima haki yake huyu mtoto. Na mtoto hana makosa. Mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Vyenye ameona mama yake akifanya kwa nyumba, hivyo hivyo ndivyo ameendelea mahali ameoleka. Simasikia ameoleka na amezaa na father in law. Hizo tabia aliona wapi? Juu hakukuwa na mtu wa kumrekebisha. Mama akitoka asubuhi saa 6 usiku, akitoka asubuhi saa 6 usiku, mtoto unajilisha, unajilisha, unajiosha. Sasa huyo mtoto hakupata mtoto wa kumpea malezi bora. So makosa yote na huyu mama Celine. Mtoto hata hana shida.
Mama Celine.
Ni malezi baya.
We, mimi unajua unanishtua to be sincere.
My brother yuko hai. Na ukitaka nimlete nitamleta.
Okay, hebu nielezee condition yake iko aje saa hii.
Brother
Amejiweza, hajajiweza, alioa, hajaoa? Hebu nielezee more.
my bro bado anaendelea vizuri, anafanya kazi na sijatia maanani, sijajua ukweli hasa, lakini ni kama ameoa.
No, usitufiche.
Lakini
Tuko hapa kwa kamera, tuambie kila kitu waziwazi.
ameoa.
Ameoa.
Ameoa bibi mzuri sana, hata msubua.
So ako na watoto na huyo bibi wanaishi pamoja.
Kabisa.
Ni bibi wangapi? Ni wa pili ama ni watatu?
Sasa tangu aache yule mama Celine, sasa ameoa tu mmoja tu huyu wako na yeye.
Wako na watoto wangapi na huyo?
Wawili.
Wawili. Na maana mama Celine anasema baba yake alikufa.
Mimi sijui kwa nini anaficha.
Has he been responsible?
Huyo nani baba brother. Sasa hakuwa responsible, lakini si kupenda kwake, ni kunyimwa venye anaweza fikia huyo mtoto wake. Sinakwambia yeah.
Yeye ashaijaribu kutafuta.
Huyu mama Celine akijua brother amejua mahali anaishi, anahama hiyo nyumba anaenda mahali kwingine. Akijua mahali anajulikana, anahama hapo, anakata mpaka laini ya simu, anachange laini ya simu. Huwezi mpata na simu, huwezi mtafuta na miguu. Mlevi wa kawaida huyo. Hata sitaki kuona huyo bibi, sitaki kumuona. Ametuudhi sana. Amelea huyu mtoto vibaya sana, ametesa my bro sana. Nakwambia ukweli, ametesa my bro sana. Hata ukiona mtu ameacha bibi yake anaenda anaoa mwingine, usimhukumu. Kwanza uliza ni kwa nini? Ni nini aliona pale? Ili atoroke. Kuna kitu aliona kitu baya. Na ni huyu bibi. Ni kama ukionyesha aburu kisu, ati unaenda kuichinja, sitatoroka. Yeah, ndivyo ndivyo alifanya. Akaona huyu atanichinja siku moja. Akatoroka, akaenda.
What do you think she is saying? Who is lying between you and her?
I'm talking the truth.
Is Baba Celine alive?
Yeah.
Na yeye anasema vizuri he is not alive.
Sasa na sijaona mazishi. Kwani alimzika peke yake? Si mazishi inajulishwa watu wa familia wanaenda wanazika mtu wao, wanajua ukweli. Ni ukweli amekufa na tumemzika. Nani amemzika? Wa familia hakuna mtu amemzika. Kwani alimzika peke yake? Sina mwambia huyu ni mwenda wazimu. Ako na kichwa timamu huyo, unaweza zika mtu aje peke yako? Tena alimzika wapi? She's lying. She's the one who is lying. Kwani mtu ni kuku? Unamrusha hapo ati umemzika. Mtu si kuku. Lazima mazishi itayarishwe. Mtu muende kwa mochari muone ndiye huyu ni wetu na ni kweli amekufa ndiye huyu. Na mnatayarisha mazishi, watu wa familia wanakuja wanaweka sahihi mtu wetu ni huyu, halafu wanamzika. Aliita nani? Ashuhudie. Si kifo, si mazishi, nani alishuhudia wa familia? Hakuna. So ni kama anadanganya ati baba brother amekufa ili huyu mtoto asiwahi jua babake ni mgani. Ako na hiyo roho. Ni kama anataka kutenganisha huyu mtoto na babake forever. Na baba ya huyo mtoto ako hai tena mzuri sana.
What if saiz aseme ako hadi na evidence ati huyu Baba Celine alizikwa?
Evidence gani? Kama hakuna mazishi evidence gani? Kaburi haiko. Kwani evidence ya mtu amekufa ni nini?
Kaburi of course, picha za siku ya mazishi.
Alafu na kama hakuna kaburi, alafu na kama hana hizo evidence iko wapi?
Though yeye anasema hakuattend kwa sababu anasema nyinyi anawaccuse nyinyi. Amesema kwanza masista wa babako Ni watu wabaya sana.
Kama mimi sasa.
Exactly. Ni watu wabaya sana na hata hawajai kupenda. Hawajai tupenda. Sasa anasema yeye na akina Celine. Yeye na Celine hamjawahi wapenda.
Kumpenda. Tabia za mtu ndizo zinakufanyaga uheshimiwe na upendeke. Tabia za mtu.
Nyinyi mnachukia Celine.
Hapana, tunampenda sana. Tena tunajua ni mtoto wa brother yangu. Tunampenda sana, lakini tunamfikiaje? Alifichwa na mama yake, sijui anamlelea wapi. Yeye akijaribu kufikia babake, mamake ndiye huyo anamwekea kizuizi.
Hmm? But you have tried your best.
Huyo mtoto tunampenda.
Why do you think she's saying he is dead? Ama huyu si the real dad?
He's the one. Si hata brother yangu najua kuna mtoto.
Yeah?
Alikuwa anajua kuna mtoto.
Is he the real dad
Yeah. He's the real dad.
to Celine? Hey, hii kesi sasa imeanza kuwa complicated. Imeanza kuwa complicated sasa. Juu mmoja anasema huyu amekufa, mwingine anasema huyu ako uhai. Huyu amekufa, huyu ako uhai. Wewe kwanza hizo stori za kukufa umezisikilia wapi?
Sinisikia akisema kwa mitandao ati bwanake amekufa wa kitabu. Nisikia tu kwa mitandao akisema.
Hata hajasema bwana yake, amesema baba Celine. Wewe ni wewe nasikia ukimuita bibi ya brother yako.
Na juu alikuwa. Although tuseme former bibi.
Former bibi. Nataka muongee, mumeet. Uko tayari?
Kabisa.
Mtaambiana nini?
Nitamwambia ukweli na yeye atoe ukweli yake.
Unaelewa umekuwa na baba Celine leo?
Asubuhi akienda kazi.
Yeah?
Akienda kazi.
Mkamit.
Kae kabisa na
Akitembea hivi akiwa uhai.
tukasalimiana.
Yeah?
Na tukasalimiana vizuri sana. Kwani huyo mama amekuwa mwenda wazimu. Anasema my bro amekufa. Wewe ukimwangalia hivyo ako sawa?
Ndivyo amesema na akalia sana akasema.
Machozi ya maba hiyo nakwambia. Machozi ya maba hiyo. Ametoka machozi imetirika ama ni mata imejipaka?
Amelia, amelia, mimi nimeona akilia. Although sasa, mam, kwa nini anawaccuse kwanza baba Celine hajakuwa responsible?
Sinakwambia vizuri sana. Tabia za mtu ndizo zinafanya mtu apendeke na aheshimike.
Na mimi
Sasa hizi tabia ungempendaje? Unaona venye anafanya bro yako, unampendaje? Hata kama ni wewe unafanyiwa hizo vitendo, utacheka ama utalia? Utafurahia ama utakasirika?
na hii kusema anasema okay, kuna swali mimi moja yenye nauliza. Celine akafikisha 18 years. Bado babake hakumtafuta. Na unasema babake has been responsible.
Sasa atamtafutaje? Hana connection, hana contact.
Kwani hako ameenda huko kwa kina mama Celine?
Nani sasa?
Baba Celine hako ameenda kwa kina mama Celine kusema amemuoa.
Mama Celine akaagi mahali pamoja.
Nasema nakoa basi nyumbani ushago.
Si alikuwa ameenda kitambo. Sasa kama bibi alikutoroka huko kwa unaenda kufanya nini? Kama alikutoroka na madharau, kama alikufanya madharau, unaenda huko kwa nyumba kufanya nini kwao? Na akienda huko anaenda na story nyingine amefukuzwa. So utaenda huko useme nini na unaambiwa ati wewe ndio ulifukuza bibi yako.
Nikuulize tu swali straight, ma'am. Kati ya Mwangi, the alleged baba Celine, na nyinyi sisters wake, nani alifukuza mama ya Celine huko?
Hata hakuna mtu alimfukuza. Hakuna mtu alimfukuza. Sinakwambia brother ndiye aliona tabia za huyu. Akaondokea. Sasa alipoondoka naye huyu akafunga virago akaenda. Mara ako kwao, mara amerent nyumba mahali fulani. Sasa huyu brother akitaka kuona huyu mtoto wake, huyu mama akijua brother anamtafuta, anahama hiyo nyumba. So hakaagi mahali permanent ati unaweza mtrace useme nitampata hapa kesho, hapana. Ni msharati tu wa kawaida. Leo ako hapa, leo ako Githurai, kesho ako Keno, kesho ako hapa. Utamfuata aje? Tena huyu mtoto akitaka kufikia brother ama akitaka kufikia baba yake, huyu anamzuia. Si unasikia sasa ameshamwambia amekufa na hajakufa. So ni ili huyu mtoto asiwahi fikia haki ya baba yake. Hakuna mtu alimfukuza. Tabia zake ndizo zilimfanya afunge virago atoroke. Juu brother aliondokea kwanza, akaona hapa atapatwa na kagunyu. Akaondokea before kampate.
Kagunyo ni nini?
Si ni ukimwi.
Okay. Although the breaking news ni kwamba Baba Celine is dead.
He's not dead.
He is not dead. He is alive.
He is alive. Ama si the real dad?
He is.
Mwenyewe unasema labda ni tofauti.
Hata wakitaka DNA ifanywe, si itafanywa na itaonyesha ukweli. Huyo Mama Celine atafanyaje hiyo DNA ikionyesha ukweli? DNA ikifanywa juu itaonyesha ukweli, watasema nini wakisema ati Celine si mtoto wa nini, wa brother? Huyu ni mtoto wa brother from his legs.
Yeah?
Ni mtoto legs.
From his? Kutoka kwa miguu yake. Nataka uongeleshe Mama Celine pale hivyo for 1 minute. Muongeleshe kwa ile kamera. Juu najua atakuwa na watch. Muongeleshe Mama Celine.
We Mama Celine, ujue kuanzia kitambo nilikuwa nakupenda sana, tena sana. Tabia zako ndizo zilikufanya tutengane na wewe na utengane na my bro. So, hiyo maneno nimesikia ukisema brathangu amekufa. Kuja tuonane ana kwa ana. Unihakikishia ya kwamba ati brathangu amekufa. Na mimi nikuonyesha ukweli wa mambo, brathangu hajakufa. Tafuta siku kuja tuonane nawe ana kwa ana, tujadiliane na wewe. Tutajua msema ukweli ni nani.
Ongelesha Celine.
Oi Celine, oi mtoto wa brathangu, haki nakupenda nakupenda. Ulituacha ukiwa katoto kadogo, sasa najua uko mtu kikubwa. Kuja nyumbani na tutakupokea na mikono miwili. Asante.
Ongelesha Baba Celine kama ako uhai.
Baba Celine ako hai.
Najua sasa watu wengi wanasema ni marehemu.
Baba Celine tulikuwa naye asubuhi tena, jana tulikuwa na yeye, leo asubuhi tulikuwa na yeye. Ako tena smart sana, hata hana ugonjwa yoyote. Ako smart sana na anaendelea tu poa. So Baba Celine, nakusalimia mahali huko.
Tunaweza pata huyo Baba Celine
Tunaweza mpata?
akuje physically?
Ya. Nitampigia tu simu akuje.
Sure. Leo leo hii.
Kabisa kabisa, hata kama ni leo.
In the meantime, hiyo time anakuja, I think tungekuwa na conversation na Mama Celine, eh?
Yeah.
Akuje aketi hapa, yeye aongee ukweli wake kuhusu hiki kifanya anasema, na wewe uongee ukweli kuhusu uhai wenye unasema.
Tutajua msema ukweli ni mgani.
Tujue kama ni marehemu ama si marehemu.
Ni ukweli.
Lakini ingekuwa tamu sana tukiona huyu marehemu akiwa hapa akiwa amefufuka.
Kama amesimama, ni ukweli.
Eh.
Juu huyo Mama Celine ataanguka hapo.
Yeah?
Ataanguka, ata faint.
Ata faint.
Ata faint. Si amesema amekufa? Akimuona hisi ata faint. Na tumzike hapa kaburini yana, hapa wanazika my bro. Yeye ndiye tutazika.
Sina la kusema, ladies and gentlemen, let's meet in a bit. Ai, niki arauga ũguo?
Ugitumia kiu ndigitaga gitumia mitugo.
Niki? Niki mwekanire?
Ni mitugo.
Ĩrĩkũ?
Ya.